E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mwanaume wake Bonjour comment ça va? Yule jamaa ambaye anatokea China, anaishi Ufaransa, lakini pia yeye ni Mtogo, au sio? Yeah. Anafanya biashara zake China, anaishi Ufaransa, yeye ametokea Togo, tuseme hivyo. Kevin Sowax. Watu bwana wameanza kuingiwa na wasiwasi, mashaka, wameanza kuingiwa na wasiwasi kwamba bwana, inawezekana hili penzi kitumbua kikawa kimeingia mchanga. Kwa sababu gani? Watu wanasema kwamba mara ya kwanza Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax kiukweli walikuwa wanaonesha mahaba, kwa wanaoneshana mahaba, walikuwa wanaoneshana kupendana, kujaliana na kila kitu, na siku zote walikuwa ni watu ambao wanatumiana majizawadi, wanatumiana majifti kama Wazalamu wanavyosema, majifti kila siku yalikuwa yanaingia pale kwa Hamisa Mobetto kutoka kwa Kevin Sowax mwanaume wake. Na of course watu wengi mpaka walianza kusema jamani, Hamisa Mobetto bwana anatufanya tujione sisi bwana kama hatuna mapenzi, hatuna wapenzi, hatuna wanaume, hatuna mahusiano. Yani tunaona ni kama vile tu tunasindikiza watu walioko kwenye mahusiano, lakini Hamisa kiukweli anapendwa kwelikweli na mwanaume wake. Watu walizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mapenzi ya Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax. Lakini kwa sasa hivi bwana watu wanashangaa, imepita karibia miezi miwili hakuna chochote ambacho Hamisa Mobetto bwana kaweza kutuonesha kwamba amekipata kutoka kwa mwanaume wake, tofauti na zawadi za mwisho zilikuwa ni maua ambayo aliweza kuletewa kipindi kile ambapo kumeweza kuvumavuma hizi ugomvi Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, mambo ya DNA, kipindi ambacho watoto kina Tiffah amekuja na of course watu wakaanza kumshambulia sana Hamisa Mobetto pamoja na Dylan. So yule jamaa alimletea Hamisa maua. Nadhani niliweza kuletea hiyo video Hamisa aliweza kuposti kwenye Snapchat yake, nikakwambia jamaa labda bwana amesikia kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna Watanzania wako hivi, wanapoona kitu kinaendelea wanamfuata muhusika kama ambavyo labda ilivyo Hamisa Mobetto anadate na huyo ambaye ni jamaa hajui Kiswahili, anajua Kiingereza tu na Kifaransa na Kichina na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake wanamfuata kule kwenye DM, wanamwambia bwana, sasa hivi bwana, kitu ambacho kinaendelea Tanzania kuhusu mwanamke wako ni ABCDE. Team Zari Boss Lady na hisi kila siku wanampelekea kule majitu jitu kwenye ma DM, wanamwambia mke wako ni mchawi, atakuja kuroge, utakufa mapema, utaacha familia yako, utafanyaje? Nadhani vitu kama hivyo wanakutana navyo sana. Kwa hiyo wanampelekea. Kwa maana yake sasa Hamisa Mobetto baada ya kuwa amepokea maua, nikakwambia inawezekana jamaa tayari kashapewa taarifa na Watanzania, bwana, mwanamke wako anapitia ABCDE, anapitia hiki na hiki na hiki na hiki. So akaamua kumpoza kwa kumtumia maua. So hiyo ndio ilikuwa zawadi yake ya mwisho. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna chochote ambacho Hamisa Mobetto bwana kaonesha kapewa na mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax. Unaona bwana, ambaye ni Kevin Sowax. Watu wanajiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax. Timu yake hapa timu ya Hamisa Mobetto amekuja na kuposti picha ya Kevin pamoja na Hamisa, alafu nakuja na kusema kwamba anasema Hamisa Minywere na Mr Bonjour, anasema kwamba hawajatupa huduma kitambo. Anasema kwamba Hamisa Minywele na Mr Bonjour hawajatupa huduma kitambo. Anasema tuishazoea heka heka jamani, kama wana mpango wa kuachana imekula kwao, nitatafuta kila njia ionekane shemeji ndo ana makosa. Uzuri na muandaa kisaikolojia mapema kabisa, ajue atakutana na nini baadaye. Anasema kwamba stay ready, stay safe Shemela. So unaweza ukaona hapo watu wanasema kwamba jamaa hawajatuonesha mapicha picha, jamaa hawajatuonesha mavideo video kitambo na kama wanapanga kuachana basi huyu hapa anasema imekula kwao, atafanya kila njia ionekane Mr Bonjour ambaye ni Kevin Sowax ana makosa. Naona bwana, siku zote kama watu wanakupenda kama tu ambavyo ilivyo kwa timu Zazi Boss Lady, wao pia Haijalishi Zari Boss Lady atafanya makosa, haijalishi Zari Boss Lady atafanya nini, lakini wao wako upande wa Zari Boss Lady na kumtetea Zari Boss Lady. Yakaja akasema kwamba honestly, what did she expect? Anasema kwamba angeyaweka tu private atakuja dharirika bure, just because she wanted to prove a point. So huyu hapa anasema kwamba ni nini ambacho Hamisa Mobetto anatarajia sasa kukipata, kwa sababu bora haya mahusiano angeyaweka tu private ambako watu hawaoni, lakini kwa sasa hivi bwana aliyaweka mitandaoni na watu wanavyoona yanakaribia kuharibika, manake ndo anafurahi zaidi. Yakaja akasema kwamba kuachana kawaida tu, wala hakuna kudhalilika. Anasema kwamba ukipata fursa ya kuenjoy enjoy tu, unaona bwana. Yakaja akasema kwamba penzi likiwa jipya bwana, unajua utamu wake, nao wameshazoeana. Anasema kwamba Mr Bonjour ameanza kususia, kila mmoja anasusiana, naona bwana. So hapa anasema penzi likiwa jipya siku zote mambo yanakuwa ni moto. Penzi likiwa jipya siku zote wanakuwa wanapetiana, lakini wanapozoeana basi inakuwa ni shida. Wanapozoeana inakuwa ni shida. Kila mmoja anaona kama wa kawaida kwa mwenzake. Yakaja akasema pia kwamba da, anasema ile walipendeza jamani, walipendezana sana jamani, kwa sababu kwamba Hamisa jamani ndio waje eti Hamisa jamani ndio waje watoke naye tu kimapenzi alafu asepe. Wa Nigeria sio waoaji kabisa. Ona sasa jamani, she is single again. Kwa sababu kwamba ila mbona kumegwa na kuacha. Rick Ross naye alifanya hivi hivi. Anasema kwamba alitoka naye akaondoka. Anasema kwamba huyu naye jamani kaja amemega ameondoka. Shida ni nini? Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.